Jengo tumelijaza vifaa vya kisasa, kila kitu cha kisasa na ni cha kisasa hasa. Sababu mashine zilizowekwa hapa hakuna modo nyingine iliyotoka, ni latest. Sawa. Jengo hili hatujapamba mkoa, tumeleta huduma kwa watu. Jengo hili tunategemea lihudumie mikoa mitatu, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Wagonjwa wote wale mambo makubwa watakuja zao hapa, sawa? Na Mungu amewateua nyinyi kutoa huduma kwenye jengo hili, sawa? Niwaombe sana, pamoja na changamoto zilizopo Mtwara, kazi tunayofanya hapa ni kuokoa maisha ya watu. Kwenye kuokoa maisha ya watu hatutaki starehe, hatutaki lazima kuwe na mji wenye mabaa, wenye madisko, wenye madude gani. Muhimu vifaa, na vifaa vipo, lakini pia vifaa vyenu binafsi. Waziri yuko hapa, kwa wale wakuu wa idara na wengine lazima wawe na vifaa vyao binafsi, vilaptop au vile vishikwambi vya kuingia kwenye mtandao na kujiupdate na kuuliza kwengine, na tatizo hili nifanyeje, sawa? Kwa rafiki yako mwingine au kwa daktari bingwa au kwa nani, na tatizo hili nifanyeje? Kwa hiyo hilo waziri nampa majukumu ya kwenda kutafuta fedha, awatafutie vishikwambi vije hapa mpewe. Lakini zaidi tunachokitaka kwenu ni matunzo ya jengo, matunzo ya vifaa, huduma kwa wananchi kwa lugha nzuri. Sawa ndugu zangu? Kwa sababu kila mtu alipo Mungu kamchagulia, hiyo ndio destiny yake. Na kama Mungu kakuchagulia, mridhishe Mungu kwa huduma unayotoa. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Changamoto nyingine tunazielewa, tutakwenda nazo polepole, tutawafanya mfanye kazi kwa raha. Sawa? Asanteni sana. Asanteni sana.